Lakini sasa twende kwenye vihatarishi.
Mm.
Nakumbuka mara mwisho tulizungumzia kuhusu vihatarishi na visababishi.
Mm.
Kwa vihatarishi ni vile vile tulisema risk factors. Kwamba wenyewe ambavyo vinaungana ungana na mwisho wa siku vinakuja kutuletea tatizo la moyo kama blood pressure, ndio?
Hiyo blood pressure.
Mm.
Kwanza umri. Kadiri unavyokuwa, tulizungumza kwamba mwili na wenyewe unapungua kufanya kazi zake, si ndio?
Mm.
Hata mishipa ya damu na yenyewe inaanza kusinyaa, si ndio? Na yenyewe inaweza kupelekea mtu shinikizo la damu likaongezeka.
Mm.
Lakini pia family history, historia ya familia yenu, inawezekana kuna walishawahi kuwepo watu wenye pressure, baba, mama na kadhalika, ambayo hao inaweza ukasema babu huko nani alishawahi kuwa nayo, si ndio?
Mm.
Hiyo historia pia inaweza kutosha kusababisha pia na wewe kujiona kwamba unaweza ukawa una kihatarishi cha kupata.
Mm. Na hiyo historia ya familia haiwezi kuepukika hiyo.
Sasa hiyo ipo tu, ndio vihatarishi vyenyewe. Sasa tunapozungumzia vihatarishi kwa faida ya msikilizaji, ili sio tunasema vihatarishi tu, maana nini maana yake, si ndio?
Mm.
Yani tunavizungumzia, kwa nini tunavizungumzia vihatarishi? Vihatarishi vinatupa sisi awareness au uelewa wa haraka kwamba mimi kwetu kuna historia ya watu kuwa na pressure. Kwa hiyo mimi kama tuna historia hiyo, kwa mimi inatakiwa nichukue hatua haraka, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa mimi nifanye mazoezi, nifanye nini, yani ili kuepuka kwenda huko. Umeona?
Mm.
Nile vizuri, diet yangu iwe vizuri, yani hivyo vitu vyote ambavyo unasema sasa mimi nisitaki kuongeza vihatarishi vingine, natakiwa mimi nianze kuondoa vihatarishi.
Mm.
Kama kipo kile, maana yake mimi nisivute sigara, nisinywe pombe, nifanye nini, nifanye mazoezi, nile chakula ambacho kina afya na kadhalika. Kwa ndio maana ya vihatarishi. Sio tu tunavisema kukuogopesha au kukutisha, tunakupa ili uweze kujua kwamba kama kwenye ukoo wenu kulishakuwa na mtu ana pressure au kwenye familia yenu kushakuwa na pressure, basi wewe uanze kuchukua tahadhari mapema.
Mm. Mm.
Sawa. Kingine ni kuwa overweight. Unakuwa na uzito mkubwa uliokithiri,
Uliopitiliza.
Mm.
si ndio? Na BMI ambayo inahitajika ni uwiano wa urefu na uzito wako unapaswa uanzie kuanzia 18 ambao ni afya nzuri mpaka 24.9.
Mm.
Kuanzia 25 kwenda mbele inaanza kuleta matatizo na inazidi kulenda paka hatarishi kimojawapo cha mtu kuelekea kwenye kupata shinikizo kubwa la damu, Hasa tunasema ndio kunakuwa na cholesterol, rehemu ambayo inaenda kuwa deposited kwenye mishipa ya damu na kupunguza ile size ya mishipa ya damu kupitisha damu na pressure inaongezeka.
Mm.
Na ukitaka kujua unahitajika kuwa na kilo ngapi, si ndio?
Mm.
Unatakiwa ujue urefu wako.
Mm.
Sawa? Kwa mfano unatakiwa, kwa mfano una urefu wa 170.
Mm.
Sawa?
Mm.
100 sentimita 170.
Sawa. Mm.
Si ndio?
Mm.
Sasa wewe uzito wako inabidi uchukue 170 utoe 100.
Okay.
Mm.
Sawa?
Eh,
Maana yake kinachobaki hapo ndio unatakiwa huo ndio uzito wako.
ndio uzito wako.
Yeah.
Watu wengi.
Mbona unajicheki? Mbona unakumbuka?
Nimejicheki kwa sababu kama hii 170 ni kama wa kwangu kabisa hapo, alafu nikitoa 100 najikuta 70, alafu naona kama nimezidi, nimeshavuka, nimezidi 10 yani hapo.
Si ndio maana ushavuka.
Kwa sasa hapo inabidi uanze kupambana urudi kwenye hapo, ndio utarudi kwenye BMI yako ya
70 hapo.
Mm.
kawaida ambayo tunasema mpaka 24.9.
Kwa hiyo ina maana kwa hapo bwana mtaalamu kwamba urefu wako wowote ulionao toa 100 ndio kilo
Yes. Toa 100.
Mm.
Ndio kilo zako unatakiwa uwe nazo.
zako sahihi unazokuwa nazo.
I see.
Sawa.
Hapo. Sawa.
Yeah.
Sawa. Sasa kingine ni pombe.
Mm.
Sawa, unywaji wa pombe uliokithiri.
Mm. Tukifika kwenye eneo la sigara mnishtue ni nani?
Si ndio? Sawa.
Utoke nje.
Nitoke nje.
Sawa. Kwa hiyo ni unywaji wa pombe Uliokithiri.
Kithiri.
Yaani kuna mtu anakunywa pombe hasa, yani ile kupitiliza, kwa sababu pombe sio kwamba watu wanazuiliwa kunywa, unaruhusiwa kunywa angalau anasema 2 units za hata bia viwili tatu, unaenda unapumzika, umekunywa waini yako.
Kupitiliza.
Lakini kuna watu ambao wanaenda wanataka wamalize makreti ya bia
Tunajisifia sema mi bana, mi niko vizuri wewe, niko vizuri sana.
na kujisifia,
Mi naweza kumaliza kreti mwenyewe.
si ndio? Kuna watu wanakuwa na mashindano ya kunywa konyagi kwa wakati mmoja, amemaliza lichupa lile amekunywa kama anakunywa maji, si ndio?
Chupa.
Na yenyewe hizo zinaleta shida. Na tatizo la pombe linaleta kwanza stress ambazo zinaenda kuharibu ile mishipa ya damu, tunasema oxidative stress. Lakini wanasema unapokunywa pombe nyingi pia inaongeza kitu kichocheo au homoni inaitwa cortisol.
Okay.
Cortisol ambayo na yenyewe inaenda kuongeza shinikizo kubwa la damu. Cortisol ni stress hormone, inakupa stress alafu inaongeza shinikizo la damu. Kwa tunashauriwa kunywa pombe
Kwa kiwango kinachotakiwa.
kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kwa interval. Yani ndani ya muda fulani, yani ndani ya dakika 5 umeshamaliza bia mbili. Hiyo ni hatari.
Amegida.
Sio juisi ile.
Sio juisi. Kunywa kwa utulivu, unaenda basi ukitosheka nenda katulia, lakini unashauriwa at least unywe units 2 tu. Sasa tukija kwenye swala zima la sigara, smoking.
Ngoja nifungue masikio vizuri.
Asiondoke.
Haya, wavuta sigara sikilizeni sasa, wavuta sigara.
Asiondoke. Sawa, sigara na yenyewe ni kimoja ya kihatarishi cha kupata shinikizo kubwa la damu. Sawa, kwa yenyewe tu kama yenyewe sigara ina nicotine. Nicotine sisi tunasema ni stimulant. Inaenda ina stimulate mwili, mwili unatengeneza stress hormones ambazo ni adrenaline, noradrenaline, tunaziita catecholamines. Sawa, hizi catecholamines zenyewe huwa kazi yake ni kuongeza shinikizo la damu, kuongeza pressure ya mwili. Sasa kwa mfano mzuri, catecholamines zinazalishwa wakati unaweza ukawa una njaa kali sana na huna nguvu kabisa. Sawa? Akatokea simba, si ndio? Ghafla. Bwana, nguvu hata uelewi zimetokea wapi, si ndio?
Zimetoka wapi hizi?
Ukajikuta umekimbia mpaka watu wanashangaa, mbona alikuwa hapa hata hajiwezi huyu? Umeona, mbona alikuwa hana nguvu lakini kaweza kukimbia. Sasa mwili uko hivyo, ukishtuka unatoa hizo stress hormones ambazo zitaongeza blood pressure, zitaongeza yani kwamba ukiongeza blood pressure inaongeza uvunjaji wa sukari mwilini, zinaenda kwenye misuli, unapata nguvu za kukimbia. Kwa sasa hizo kwa upande wa sigara, hiyo nicotine inaenda kuongeza hizo kutengenezwaji wa catecholamines ambazo hizo noradrenaline na adrenaline ambazo mwisho wa siku zinaenda kusababisha mishipa ya damu iweze kukaza, contraction. Sawa, inaongeza mishipa, inaongeza nini?
Pressure sasa ya kusukuma damu.
Pressure, lakini pia inaongeza mapigo ya moyo. Kwa mapigo ya moyo unapoongeza, maana yake na yenyewe kusukuma damu kunafanyaje? Kunaongezeka. Kwa pressure obviously inapanda juu.
Yeah.
Lakini namna nyingine ambayo sigara inaweza kusababisha pressure ni kuharibika kwa mishipa ya damu. Mishipa ya damu ina ndani yake kuna vitu vinaitwa endothelin. Ukiangalia kuna kama layer fulani hivi ina uteute kwenye mishipa ile ya damu. Sasa zile kazi yake huwa ni ndani yake mle huwa kuna kemikali hizi za nitric oxide, lakini pia prostaglandins, lakini pia kuna na hizo endothelin 1. Kazi yake yenyewe kuna ambazo kemikali zinaruhusu mishipa itanuke, dilation.
Okay.
Hizo nitric oxide pamoja na prostaglandin. Lakini endothelin 1 yenyewe inasababisha mishipa ifanyaje? Ikaze. Kwa sababu ni lazima kukaza, kusukuma na kudilate ipite.
Okay.
Kwa hiyo vitu vyote lazima vitokee.
Yani ili iwe kwenye control ya kufanya hiyo shughuli muda wote.
Shughuli muda wote, yes. Sasa sigara inaonesha kwenda kuharibu ile mishipa ya damu kwa maana ya kutengeneza hizo oxidative stress ambazo zinaenda kuharibu ile mishipa ya damu. Ukiharibu ile mishipa ya damu, hizo nitric oxide zinapungua na prostaglandins zinapungua, ambazo kazi yake ni kuruhusu mishipa itanuke. Kwa hiyo inabaki ile ambayo inakaza.
Imesinyaa.
Ile kemikali ambayo inasababisha mishipa ikaze. Kwa hiyo obvious itakaza na inaweza inaongeza shinikizo la damu. Kwa hivyo ndivyo kwa haraka haraka kama tumepitia ni vihatarishi vya kwenda kwenye shinikizo la damu.
Okay.